Ambazo tungependa kuzikanusha kwa sababu hizo taarifa zinaonekana au watu ambao wameziandika hawakuwa na taarifa za kina kuhusu matatizo ambayo yametukumba katika hizi kampuni zetu. Kiukweli kwamba tulikuwa tumepata tatizo la kusafirisha korosho nje ya nchi kutokana na kampuni ambayo ipo huku, ipo kampuni kubwa ambayo inakuja huku Mtwara kwa ajili ya kutoa hiyo huduma, iko ni moja, na makampuni mengi yanategemea kupata huduma kutoka kwenye kampuni hiyo, na makampuni yetu ni mapya, kwa hiyo kulikuwa na ugumu kidogo kwenye kupata containers za kutosha kwa ajili ya kuweza kusafirisha korosho nje ya nchi, lakini kwa ushirikiano mzuri wa hiyo ofisi pamoja na ushirikiano mzuri sana ambao tumepewa na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara ambaye ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya mawasiliano na hiyo kampuni ya PIL. Tulishaanza kupata tayari kontena. Kwa awali tumesafirisha kontena 96 kwa kampuni ya Starnut na kampuni ya Dione Frey tumesha mpaka sasa hivi tumesafirisha kontena 8 za futi 20, kontena 4 za futi 40 na tumeshapata booking ya kontena 20. Kwa hiyo ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imetusaidia kiasi kikubwa kufanya mawasiliano na kuweza kupata hizo kontena ambazo tumeweza kupata so far, ingawa bado tunahitaji kontena almost 250 kwa makampuni yote mawili, lakini tumeshapata mrejesho kutoka kwa kampuni ya PIL kwamba wako katika nafasi ya kuweza kutusaidia, ingawa nafasi zenyewe ziko limited, lakini wameahidi kutusaidia na tunategemea tutasafirisha hizo korosho kupitia bandari hapa pa Mtwara, na sio kwamba tulikuwa tunataka hatutaki kutumia bandari ya Mtwara kwamba hizo korosho tutumie bandari ya Dar es Salaam. Tunafahamu riski ya kupeleka korosho Dar es Salaam ni kubwa. Kwa hiyo malengo yetu ni kutumia bandari ya Mtwara, lakini kwa sababu ya kuchelewa na kuna kampuni ambayo tulikuwa tumefanya nayo mawasiliano mara ya kwanza Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyia kazi za clearing and forwarding. Hiyo kampuni ilivyoona haipati kazi na korosho haziendi tena Dar es Salaam, hiyo kampuni ikaamua kwenda kwenye media kutaka kutengeneza story ambayo inaweza ikawasaidia wanafikiri kwamba labda tunaweza tukapeleka zile korosho Dar es Salaam ili waweze kupata hiyo kazi. Kwa hiyo tunasikitishwa sana na kitendo ambacho wamekifanya peleka kule, kwa sababu walituuliza tu maswali ya msingi tu kwamba matatizo tunayoyapata, tukawa tumewaambia matatizo ambayo tunayapata. Walivyoona kwamba uwezekano wa kupata kazi ni mdogo, kwa hiyo wamekwenda kwenye media, lakini sisi hatukuwaomba waende kwenye media kwa ajili ya kulalamika, kwa sababu nafahamu kwenye biashara kuna challenge nyingi, na wanaotaka kusafirisha korosho sio makampuni haya ya Vietnam, yapo makampuni mengi ambayo yanataka kusafirisha huo mzigo. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa kitendo ambacho kimetokea na hiyo taarifa ambayo zimezagaa, tusingependa ziendelee kuchukuliwa kama taarifa za kweli. Sisi serikali inatusaidia tuweze kusafirisha korosho kwa njia ya bandari yetu ya Mtwara bila matatizo yoyote.